Wa chama na hatujapata marejesho kwamba shida ni nini. Wenda mngetuweka kwanza wazi tujue kilichozuia mwenyekiti kuongoza mkutano mkuu wa kijiji ni nini, kwa sababu mlitangaza nyie, sio mimi, kwamba hapa ni mkutano mkuu wa kijiji. Cha kushangaza mwenyekiti wa kijiji yuko pembeni.
Mtu anayedhani kwamba swala hili ni la chama, swala si la chama. Serikali tumewapa dhamini sisi kuongoza kijiji hiki na kusimamia maamuzi yote ya mkutano mkuu, lakini ukiona mwenyekiti na jopo lako wamekaa pembeni, wameshindwa kusimamia maamuzi ya mkutano mkuu. Kwa hiyo ndugu wajumbe, uongozi uliopo wameshinda kusimamia swala hili kuanzia 19 mpaka 20, na swala hili kama wamelizungumzia kwa mapana, lakini majibu ya kupatikana. Kwa hiyo chama lazima ikae na serikali yake. Ndio maana mwenyekiti na katibu walienda RUWASA wilayani wakakubaliana kwamba waje sasa wathibitishieni kwenye mkutano huu kwamba kwa nini maji haijakabidhiwa mpaka leo. Mradi umeisha, maji mradi haujakabidhiwa.
DC nimefika kuhusiana na ajenda ya maji. Wananchi hawa wametuuliza maswali kwamba muktasari uko wapi, na wanataka tuwajibu kwamba muktasari uko wapi, sio vinginevyo. Na tukizungumza bila kuwajibu, ina maana hawezi kutuelewa kama wasimamizi waliotuchagua. Ndugu wananchi, mtendaji yeye asimame aseme kwamba muktasari wa vikao ambavyo tumekaa kuhusu ajenda ya maji viko wapi.
Si mtunzaji wa nyaraka, mimi ni msimamizi wa maazimio ya vikao. Kwa hiyo ukiniulizia muhtasari, sina masijala.
Taarifa imesema kweli, labda amkumtayarisha kuandaa mtasari wa kikao cha mkutano mkuu uliokaa. Si tunataka ule uliopanga bajeti, ule waliokuja hao watu tukapanga bajeti hapa kwamba hela kadhaa itafanya kazi moja mbili tatu, si ndio hiyo? Basi sasa mimi ni kuombe mwenyekiti, kwa tabia hiyo uliofanya, umefanya vizuri sana, umejali wananchi wako. Sasa uahirishe kikao hiki, uambie ofisi ya serikali waende watafute mtasari ule. Ule ndio msemo wa mjumbe mmoja amesema hapa, ndio dira kwamba tulibaini haya bomba hili na hili na hili na hili. Je, mabomba haya yametengenezwa? Na kama haikutengenezwa moja, je, kwa nini hii haikutengenezwa na ilikuwa kwenye mtasari?
Ndio kielelezo kwamba inaonekana wamefeli, na kufeli kwao ni adhabu kwetu, na ndio maana tunalalamika sisi kama watu wanaostahili kutawaliwa na watu. Kama hivi sasa hatutafika hata tukipewa bilioni 20 leo hii, kwa sababu wanaotutawala wanataka watutawale visivyo. Mimi niombe kikao hichi hata hakina maana sisi kuja kukaa hapa, kwa maana wanaotutawala wanatuona ni abnormal vile. Hamna maana kutuleta sisi hapa kutuweka kwamba tukae ili tuonekane kana kwamba sisi tumewaburuza buruza wakatoka na faida kwetu sisi.
Kwa majina naitwa Engineer James Simon Kishini, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Rorya. Siku ya leo ya Jumanne tarehe 21 mwezi wa 5 tulikuwa na kikao cha kilihusisha Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali ya kijiji cha Nyanduga. Jambo kubwa lilikuwa ni kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu uliotekelezwa katika mwaka wa fedha 2019 2020. Mradi huu ulipangiwa na katika mwaka huu wa fedha ulipangiwa kiasi cha milioni 111 kwa ajili ya ukarabati wa mradi. Tulikuwa na karabati, ukarabati wetu ulianzia kwenye chanzo cha maji ambapo tulifunga pampu mpya, tulipeleka umeme, maana awali tulikuwa tunatumia umeme wa generator kwa kutumia nishati ya diesel. Tukafanya ukarabati wa bomba kuu ambapo tuliondoa bomba za PVC ambazo zilifungwa miaka ya 80, tukaweka bomba za polypipe za plastiki. Vile vile tulifanya ukarabati wa tenki na vituo vya kuchotea maji.
Kwa sasa mradi umekamilika na vituo vyote vinatoa huduma. Changamoto iliyo raise mpaka ikafanyika hichi kikao ni kwamba jamii ilitaka tutekeleze huu mradi kwa njia ya force account kwa kufanya manunuzi, ambapo manunuzi awali tulitumia mfumo yanunuliwa yote kitaifa na yakaletwa kwa mkoa. Kwa hiyo jamii ilitaka kwamba iparticipate au kwamba ishiriki katika ununuzi wa mabomba mpaka ngazi ya, yani ishiende kama iende kwa wazabuni au wanao supply, yani jinsi ya kuwapata wazabuni washirikishwe. Japo tutumia mfumo kwa ajili ya kuwapata wanani, lakini tumewaelewesha na mwisho wa siku tumekubaliana kwamba tuanzie kwenye ajenda ya awali ambayo tuliifanya kwamba tuna muktasari uliofanya katika utambulishaji wa mradi na tukataka scope, yani kazi zitakazozifanyika. Kwa hiyo tuanzie pale sasa kuweza kudadavua sasa mpaka hapa tulipofikia, japo maji wanapata, lakini mchakato mzima ulikuwaje, kazi zilizotumika, zilizofanyika, fedha zilizotumika, mpaka mwisho wa siku mradi wetu umekamilika. Na sisi tumekiri kwamba tutafanya hivyo, tutaleta muktasari, maana tuliitwa tu kwenye kikao, kwa hiyo hatukuandaa muktasari, tulikuja tuna taarifa tu za kazi iliyofanyika na kila kitu. Jambo la pili, tulikuwa tunafanya ukarabati wa mradi, hatukufanya extension. Kuna vitongoji vya Masangula na Milale ambavyo vilikuwa vilizaliwa baada ya kukatakata vijiji. Kwa hiyo hicho toka mradi unajengwa awali miaka 80 au kuwa havikujumuishwa, maana havikuwepo kwa kipindi hicho. Kwa hiyo na wananchi wanasema kwamba wanahitaji sasa, kwa kuwa vitu vina watu, vitongoji vimeshatengenezwa, wanahitaji na hivyo vitongoji vifikishiwe huduma. Sisi kama RUWASA tulikuwa na bomba excess, kuna baadhi ya miradi imebidi tuchukue ili tu jamii hiyo, kwa sababu wote ni watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi na wao basi kama hivi vitongoji vingine vinavyopata huduma, na wao hicho kitongoji cha Milale na Masangula wapate huduma. Kwa hiyo tumeamua kuchukua bomba tulizokuwa nazo za ziada tunazipeleka katika hicho kitongoji cha Masangula ili na jamii ya kule iweze kupata huduma ya maji.
Kwa majina naitwa Ndere Oyier, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyanduga. Kwa leo hii, tarehe ya leo, tulikuwa na kikao cha chama na serikali. Lengo la mkutano huu na kikao cha ndani ilikuwa ni kubaini mapungufu ambayo yako katika utekelezaji wa mradi wa RUWASA kuhusu maji ya kijiji cha Nyanduga. Kama inavyosemekana, mradi huu ni mradi ambao umeanzishwa mwaka 2019 na 20, mradi ulikuwa unatakiwa ukamilike, lakini mpaka hapo mradi ulikuwa hujakamilika, na wananchi wamekuwa wakilalamikia sana swala hili la mradi kutokamilika, kana kwamba mradi hawajashirikishwa katika shughuli nzima ya utekelezaji na hasa shughuli yote ya mwendelezo wa mabadiliko yanayojitokeza katika mambo haya. Hususan pia wamekuwa wakilalamikia gharama ambayo imepanda kutoka 1800 hadi 2000 kwa unit za maji. Na hivyo hivyo pia wananchi lengo lao kubwa, wanapenda huduma ya maji iendelee, sio wana tatizo na aidha maji eti imekueje, isipokuwa wanataka maji yapatikane kwa wakati unaotakiwa na maji yapatikane katika maeneo yote, hususan katika vitongoji viwili ambavyo viko pembezoni mwa kijiji cha Nyanduga, Masangura na Mirare, ambako kwa leo hii kupitia kikao hichi cha leo RUWASA wamekubali, wameleta mabomba na kwenda kuanza kusambaza ili walau vitongoji hivyo navyo waweze kupata maji. Lengo ni kumtua mama ndoo kichwani, na itakuwa imependeza sana na wanakijiji wamepongeza kwa malengo yao hayo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Ojwang Ojwang, ni mkazi wa kijiji cha Nyanduga. Huu mradi ni mradi ambao ulikuja miaka 3 iliyopita, lakini kutokana na mambo kutokueleweka vizuri kwa wale ambao walikuwa wanahusika na swala la maji, imechukua muda mrefu mpaka sasa hivi kijiji kama kijiji hatujakabidhiwa mradi huu. Kwa hiyo kwa leo hii jinsi chama ilivyowaleta hao watu wa RUWASA kwa ajili ya kutoa ufafanuzi juu ya mradi huu, baada ya kuanzisha mkutano huu, ikabainika kwamba hawakuwa na muhtasari wa mkutano uliopita. Sasa kutokana na kukosekana kwa muhtasari, tukaona kwamba itakuwa ni vigumu kuendelea na mkutano huu kwa sababu muhtasari ndio inatupa picha ya namna gani tuweze kujadili ajenda hii kwa Kwa upana wake. Kwa hiyo imeahirishwa mkutano mpaka tarehe hii ambayo itafuata, tuliposema kwamba ni siku ya Jumatano ya wiki ijayo, lakini ajenda ina maswali mengi kwa sababu kuna mengi ambayo hayajaenda vizuri.